Yes, bwana, uhali gani na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Popote pale ambapo unatufuatilia bwana, haya ni mazungumzo salama kabisa. Mazungumzo ya kimichezo. Tupo studio hapa kwenye studio za YouTube ya Nyundo TV, tunajaribu kuzungumza kuhusiana na mchezo ambao unakwenda kuchezwa, mchezo wa kuitafuta fainali kati ya Yanga dhidi ya Marumo Gallants, moja ya klabu bora kabisa kuwahi kutokea kule nchini South Africa. Tunafahamu mchezo wa mwisho Yanga aliweza kucheza dhidi ya Rivers United hakupata goli lolote, lakini kwa sababu kulishakuwa na aggregate ya goli mbili, kwa maana kwamba Yanga aliweza kushinda goli mbili akiwa kwenye ardhi ya Nigeria. Kwa maana hiyo kwamba hiyo ilimwezesha Yanga kuweza kusonga mbele ama kupiga hatua mpaka hatua ya kucheza nusu fainali kati ya Yanga dhidi ya Marumo Gallants. Tunajaribu kuchambua nafasi ya Yanga, jinsi Yanga anavyocheza, uimara wa kikosi cha Yanga, uwekezaji wa kikosi cha Yanga. Marumo ni timu gani ama ni timu ya daraja gani? Je, Yanga na Marumo mizani yao ipoje? Studio nipo na mmoja ya wachambuzi wa mpira ambapo tunatazama utofauti huu kati ya Yanga dhidi ya Marumo Gallants. Mzee, inakuwaje?
Fresh, niambie.
Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda.
Bwana, hizi timu mbili Yanga na Marumo Gallants, mizani wewe binafsi unaionaje? Je, ni timu ambazo zinarandana, zinafaa kuwekwa pamoja ama kuna tofauti yote kati yao?
Hazilandani, zinaachana, tena zinaachana pakubwa sana, kwa sababu ukiangalia record zao in general kwamba Yanga ni yuko juu. Lakini ukiangalia record zao kwa siku za hivi karibuni, unaweza ukamtoa Yanga ukampa Marumo kwa sababu ya hatua ambayo amefika na Yanga hatua ambayo amefika. Ukiangalia Marumo Gallants alishacheza, lakini Yanga ni first time. Kwa hiyo naona kabisa kwamba ni timu za madaraja tofauti, lakini ukiangalia record zao in general unaona kabisa kwamba Yanga amemzidi Marumo. Na ukiangalia kwa sababu ligi ya South Africa na ligi ya kwetu, ligi ya kwao ni iko juu kuliko ya kwetu sisi. Kwa hiyo unaona kabisa yeye anatoka katika ligi nzuri, anatoka katika ligi bora tofauti na sisi tulivyo. Na ukiangalia Yanga ameshachukua ubingwa tofauti na yeye, na ukiangalia na Yanga sasa hivi yuko nafasi ya kwanza, yeye ukiangalia yuko chini kabisa ambapo anagombea kushuka daraja, japokuwa ana mchezo mmoja mkononi. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni timu ya design gani. Kwa hiyo Yanga naweza kusema yuko juu ya Marumo Gallants. Yeah.
Mawazo, mtazamo sambamba na comments za watu wengi wanasema kwamba kwa kupangwa Yanga na Marumo Gallants, Yanga naiona fainali. Sifahamu kwa nini wao wamejaribu kuzungumza hii kauli, labda huenda kwa sababu Marumo Gallants si jina kubwa sana kama tunavyosikia labda Orlando Pirates na timu zingine. Unahisi wanapaswa kuongea hii kauli, Yanga anaweza kaiona fainali kwa Marumo Gallants?
Yanga anaweza kaiona fainali kwa sababu kwamba wao wana cha kwanza wanajinadi kuwa na kikosi kizuri. Wana kikosi kizuri, pia wana wachezaji wazuri ambao wako fitness kabisa, zile match consistency zile wako vizuri pia. Unaona kabisa na forward zao ziko vizuri. Yaani kila idara wako wametimia. Anaingia ni hana tofauti na anayetoka, au anaingia ni zaidi anayetoka. Hivyo. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba wao wanajinadi, wanajinasibu, unaweza kutembea kifua mbele kulingana na kikosi walichokuwa nacho. Na ukiangalia kwamba nafasi ambayo wamefika, Simba walipambana sana, wametengeneza vya kutengeneza, lakini hakuwahi kufika nusu finali. Japokuwa ni shirikisho, lakini hata Simba pia acheza shirikisho, lakini hakuwahi kufika nusu finali. Yanga ndo first time Yanga ya kisasa umeona imeweza kuingia nusu finali hii. Unaona kabisa kwamba ni uwekezaji umefanyika kutoka kwa Gharib Salim, uwekezaji umefanyika na wamesajili vizuri, wana watu wa mpira, umeona. Unaona kabisa kwamba timu iko vizuri, na ndio maana wanaweza kutoka kifua mbele na kubishana na kupinga kabisa na kubishana na wewe ambaye unasema kwamba hawezi kufika finali. Wao wanajipa imani kwamba wanaweza wakafika finali. Na ukiangalia pia timu wanaenda kucheza nayo Marumo Gallants ni timu ambayo mpira wao ni wa taratibu sana. Yaani wanakaa sana na mali. Ushanielewa vizuri, wanapenda sana kupossess mpira. Lakini unaangalia hizi mechi ambazo za kupossess mpira, unaangalia nataka nacheza na Yanga Benjamin Mkapa. Nahitaji nini? Kwamba nahitaji nini? Ni mechi ya kuhitaji point, ni mechi ya kuhitaji matokeo. Kwa hiyo ninapopossess mpira sipati chochote, mimi nabaki na mpira alafu mwenzangu anakuwa anapata magoli. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni tofauti na Yanga. Mpira huo wanauweza kwamba ule nipe, nitulie nao, nizunguke kidogo, nitoe taratibu taratibu, wanaweza. Na pia ukitaka mpira wa kasi basi Wana watu wa kasi pia. Yeah.
Sawa, tuangalie mchezo wa mwisho Yanga aliocheza, mchezo wa kuitafuta nusu fainali hii, Yanga dhidi ya Rivers United. Pamoja na kwamba mchezo wa kwanza aliocheza kule Nigeria alishinda, lakini mchezo huu hakupata goli lolote, pamoja kwamba tulikuwa tunaona kwamba kuna kosa kosa nyingi. Kwa jinsi ulivyotazama uchezaji wa Yanga, kwa jinsi ulivyotazama kikosi cha Yanga na mbinu ambazo kocha Nasri Nabi aliingia nazo, tunaweza tukasema kwa mchezo wa mwisho ambao Yanga amecheza ni ishara tosha kwamba anakwenda kupata ushindi dhidi ya Marumo Gallants.
Kikubwa sisi tuna mechi timu za kwetu huku Bongo zina kawaida au zina, yani sijui zinakuwa ziko katika wakati gani, yani tunashindwa kutumia uwanja wa nyumbani vizuri. Unaelewa vizuri. Ukiangalia mfano Simba katika mechi ya Champions League ambao walianza na Wydad kwa Mkapa, Simba aliweza kushinda goli 1, alafu akaenda Morocco Botola huko, umeona, wakaweza kufungwa wao 1-0. Just imagine kwamba hapa Simba angekuwa amejikusanyia mzigo wa goli nyingi kuanzia 2 labda na kuendelea, mfano tufanye 2-0 tu, unaelewa vizuri, au 3-0, kule ingetokea ni kwa Simba naye angeweza kufanya nini? Angeweza kuingia kufuzu na kuingia nusu finali kwa mara ya kwanza baada ya miaka 5. Unaelewa vizuri. Lakini sasa yani kwamba kushindwa kutumia uwanja wa nyumbani vizuri ndio kuna kupelekea wewe kupata matokeo mabovu, kwa sababu unaenda kule ni ugenini, kuna mashabiki wao kama unavyoona Wydad walijaza uwanja mpaka nje kabisa, ni mashabiki wao tu. Na unaona kilichotokea kwa wale mashabiki wao, the way wanavyoshangilia zile ile wanavyoshangilia kwao, zile kelele wanazopiga wewe ndani huko zinakuchanganya, zinakutoa kwamba ukiangalia hii shazi umeona ni kubwa, unaona kuta unatoka katika physical ya mpira kabisa. Kwa unaona kabisa kwamba hata Yanga akiwa anaanza na Marumo kwa Mkapa, basi aweze kujikusanyia mzigo wa magoli ili impe ngumu Marumo Gallants kuweza kufanya nini, kuweza kupindua meza, kwa sababu tunaweza tukajilinda tukiwa ugenini, kwa sababu Simba uliona walicheza, waliingia na mbinu kujilinda na kweli waliweza kujilinda, walifunga goli moja ambalo ni la naweza kusema ni la papatu papatu tu, umeona, lakini ile kwamba watu wametengeneza movement za goli kulikuwa hakuna. Unaona kabisa kila wakitengeneza zinablokiwa na nini, watu wanaosha, mechi inaendelea. Kwa hiyo unaona hata Yanga pia walivyoenda na Rivers pale Nigeria, Nabi aliingia na mfumo wa kuzuia. Baada ya kuingia na mfumo wa kuzuia, akaona kabisa kwamba inawezekana, kwa sababu akiwaona wachezaji wao kwamba yani wanaganda sana, hawana mpango wa kutafuta goli, akaona kabisa kwamba hapa inawezekana, mimi hapa nikatoboa. Ndio pale akatoa Lomalisa, akatoa Juma Shabani, akaingiza Kisinda, akaingiza Aziz Ki, akaingiza Jesus Moloko. Na unaona kilichotokea kimetokea kitu gani? Dakika kadhaa watoto wameingia kamba mbili kambani. Unaona vizuri. Kwa unaona kabisa hata kule South Africa inawezekana tukazuia tusifungwe goli nyingi au tusifungwe kabisa, sawa, au tukashinda sisi, lakini tumeutumiaje uwanja wa nyumbani? Hapo ndo tatizo. Yeah.
Sawa, tumalize na hii tarehe 10 Mei, tarehe 10 mwezi wa 5, Yanga anakwenda kucheza nusu fainali kwenye dimba la Benjamin Mkapa kumlazi. Yapi ambayo kocha Nasri Nabi anatakiwa yafanye kuhakikisha kwamba anakwenda kuiona fainali, kwa maana kwamba kuhakikisha kwamba anakwenda kupata ushindi?
Awe na formation ya kutafuta goli, kwa sababu sawa mechi ile ambayo ni marudiano, sawa, ambayo ilichezwa tarehe 30 hapo kwa Mkapa walicheza na Rivers, sawa. Ulikuwa unaona kabisa kwamba kocha aliingia na mfumo ambao timu ilikuwa haina mpango wa kutafuta goli. Ulikuwa unaona kabisa the way mashambulizi yanavyopangwa, unaona kabisa kwamba timu haina mipango. Lakini pale alikuwa ameshapata, ushaelewa vizuri, na kutokana na aina ya timu ambayo amekutana nayo Rivers United. Lakini tunajipa maswali kwamba let's say angekutana labda na Ahly au Pyramids ambao tulikuwa tunawasemea, Pyramids angekutana katika ile mechi ingetokea nini? Huenda angepindua meza, kwa sababu wewe unapanga kikosi ambacho mtu akikiangalia au mtu akikitathmini anaona kabisa hapa kupata matokeo ni ngumu kutokana na watu ambao wameanza nao. Kwa hiyo asiingie katika akili hiyo, aingie katika akili kwamba hii ni mechi ya nyumbani na ni mechi ya kwanza, mechi ya pili naenda kumaliza South Africa. Kwa hiyo hii mechi nitafute goli nyingi, kama sipati mbili basi nipate tatu. Ushaelewa vizuri? Ama la tutoke bila bila. Kule nende nikatoke tena bila bila, walau nipate penalty. Kwa sababu Yanga dream zao ilikuwa kuingia makundi, lakini wakaona inawezekana.
Kuperform na inawezekana kuvuka hii stage. Na kweli wamevuka, wameingia robo finali. Robo finali pia inawezekana wamekaza hao nusu finali. Kwa hiyo tunataka tu Yanga naye aingie, tuone aingie finali kwa mara ya kwanza baada ya miaka hiyo yote kupita. Kwa hiyo sasa akishaingia ndio ligi yetu inapanda, ndio watu wanakuwa wanaipa macho ligi yetu, na hata pia inaweza ikakaribisha wawekezaji, hata pia wachezaji wengine kuzidi kuja kucheza hapa kwetu na ligi kuweza kuwa bora. Kwa hiyo ni mchawi ni kukaza tu, na pia kocha nasimamia pale pale aanze na kikosi ambacho kina chachu ya nini, ya kutafuta matokeo, kina chachu ya ushindi, kina ari ya ushindi. Asianzishe watu ambao tukiangalia naona kabisa huyu anataka, huyu anazuia, hana mpango wa kupata matokeo katika hii mechi. Hii ni mechi ya nyumbani, asidharau mechi, asiwadharau Marumo Gallants kwa sababu anashika mkia. Shanaelewa vizuri, wanagombania kushuka daraja, asiwadharau wale wamemtoa Mwarabu, wamemtoa Pyramid ambaye alitufunga sisi. Tulimchagulia uwanja Pyramid tukampeleka CCM Kirumba, tukiamini kwamba uwanja huu hatotoboa, lakini tukafa, tukafungwa pale, tukatolewa na Pyramids. Kwa hiyo kaweza kumtoa na Pyramids, yeye ndo aliomba sare kwake, sawa. Baada ya kuja South Africa, mwenye muona kilichotokea. Kwa hiyo tusiwadharau Marumo kwa sababu wako mkiani, bali tuingie na ari, kaweke winga zenye spidi, Jesus Moloko, Juma Shabani, Tuisila Kisinda wapo, kina Bernard Morrison wazoefu wa mambo kama hayo, wawachezeshe. Bernard Morrison ukiwa naye anaweza akaipa faida timu muda wote, anaweza akasababisha faul au penati, yeye mwenyewe ni mpigaji mzuri. Kuna Aziz Ki, Mudathiri haya, wote hao kwa inabidi acheze kwa nia kwamba anatafuta matokeo. Huu ni uwanja wa nyumbani, walau tupate goli mbili kuendelea.
Yanga nusu fainali unaiona kuishia nusu fainali ama unaiona kuchukua kombe ama unaiona kuishia kwenye fainali?
Kwa Yanga nikiangalia inaweza ikatoboa kwa aina ya uchezaji na aina ya timu ambayo anaenda kukutana nayo. Kwa sababu niliangalia mpira Marumo mechi za ligi za mwisho na hii ya kombe la shirikisho. Ni timu ya kawaida, ina aina ya wachezaji sawa na Yanga. Ushaelewa vizuri. Kwa hiyo unapocheza aina moja ya uchezaji hapo tarajia kitu chochote. Na ukiangalia Yanga wana mipango, wana forward ambazo zina njaa ya kutafuta matokeo, wana winga ambazo zina speed, kina Tuisila au kina Jesus Moloko. Sawa, katikati wako vizuri. Kwa hiyo inaweza kafika finali, ila kwenye kuchukua kombe tuombe uzima, tuombe Mungu muona ili iweze kombe kuleta Afrika, kuleta Tanzania. Yeah.
Tuombe Mungu ili kombe kuweza kuleta Tanzania. Hayo ni yalikuwa mazungumzo ya kimichezo juu ya mechi ya nusu fainali kati ya Yanga dhidi ya Marumo Gallants. Mengi yamezungumzwa. Kama kuna kitu ambacho kimekukosha ama unahisi kipo sahihi zaidi, hebu tuambie kwenye comment kipi ambacho kimekufurahisha, au kama kuna kitu ambacho tumeongea kimekukera, tusamee, sisi ni binadamu. Na kipi ambacho unahisi hakijakaa sawa, hebu tushare mawazo ama tuchangie mawazo kwenye comment hapo, tuambie chochote ambacho unahisi kitakuwa kinaendana na hiki ambacho tumekizungumza. Ila kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea ama kutazama video za kwenye YouTube channel yetu, usisahau kusubscribe. Thank.